Mwenyezi Mungu aliomba vitu vyote duniani, akaniumba mpaka mimi shetani. Yaani Yanga nilikuwa namhofia Azam, lakini leo tumepita. Nataka niongee kitu kingine. Kama dawa ya mitishamba inamtoa mtu Tanzania inampeleka Marekani sekunde moja. Dawa ya mitishamba, mtu anafufuliwa kaburini sekunde, alafu yeye anaanza kukufuata maiti, tunaenda kumtafuna. Dawa ya mitishamba, mtu anafanya mapenzi alafu watu wanakuja tunafanya mambo yetu, watu wanaganganiana. Dawa ya mitishamba, dawa ya mitishamba, mtu anakuwa paka. Nishindwa kutumia dawa ya mitishamba kushusha vitimu vyote, alafu nikamnyanyua mwananchi. Mimi shetani. Baba yangu kaniachia miti 800 zote naweza nikajichanganya nikamgeuza mwanaume akawa mwanamke. Mimi ndo shetani amshamsha wa Yanga, kituko cha Yanga ndo mimi. Unaona? Kuna ndumba humu. Nitawaonesha leo dunia nzima yote itashangaa huyu mtu katokea wapi. Nisikilizeni niwaambie kitu kingine. Kwanza nani hapo? Hapa tulifungua nani? Simba tulimpiga Katerero. Tukaenda Kagera tukampiga Katerero. Geita kaja hapa tukampiga Katerero. Sasa leo Azam kapigwa Katerero. Katerero sio tusi, mimi ndo Muhaya. Katerero manake ni kachapio. Sasa ngoja kwanza nifanye uchawi kidogo. Ati bo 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 bo. Ati bo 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 bo. Huo ndo uchawi wangu. Sawa. Sasa nataka nionyeshe kuwa mimi ndo shetani, mimi ndo Lucifer. Sasa subiri muone. Unajua watu wanataka kujua kwamba mimi ni nani. Mimi ndo shetani. Mimi sio mtu. Watu wasinichukulie mimi ndo Lucifer mwenyewe. Mimi ndo shetani. Unaona? Hizi ni nini mnavyoona hizi ni nini? Watu wanajua hizi ni condom. Hizi condom. Wachawi wote wanatumia dawa za mitishamba. Waganga, mshakuona mtu, mshakuona kwa mganga anatumia hiki. Hiki nakitumia mimi, mkubwa wao shetani. Ndo nakitumia mimi. Hizi zinaitwa hizi, mimi ndo shetani, mimi sio mtu. Watu wananichukulia mimi sio mtu. Mimi ndo Lucifer. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sijamaliza shetani. Lazima Yanga awe juu. Kali. Tutamshusha. Lazima ashuke. Lazima ashuke, Simba tuwe juu. Nasema hivi, miti 800 niliyopewa na baba nitaitengeneza vitimu vyote. Alafu kuna kitu nimekisikia. Shetani, kuna kitu nimekisikia. Watu wanasema, nasikia timu zote Tanzania, timu zote Tanzania zimeungana, zinatoa pesa, zinaenda kwa wachawi ili kumshusha mwananchi. Mwananchi ana watu wanaweza wakatoka hapa mpaka Rwanda wakageuka mara 10 na wasiishe. Niwataje watu gani au niwataje? Niwataje au watu mwajua ni watu gani? Niwataje? Watu naimaanisha marefa wote wanaochezesha mpira, mwananchi. Mpaka wengine wako Simba ni mwananchi. Sasa mwananchi kama mimi tupo wengi jameni. Mwenyezi Mungu nashukuru sana leo tumepika Katerero. Nataka nimuongelee Mwijaku. Mwijaku acha mambo ya kijinga. Kwanza Simba wamejichanganya kumsajili Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku kazi yake ni umbea. Kuna mtu ambaye hajui. Ni Sherawadu ataleta umbea, atakuwa anaongea umbea Mwijaku. Kwa hiyo ni bora hata mungemsajili mbuzi akafanya mee mee au mbwa wo wo, au kamweka ndugu waandishi wa habari akaja akasema, ndugu waandishi wa habari, naomba Simba ikiwa nataka kusafiri iage, kuliko kumweka Mwijaku. Wamejichanganya Simba, wana hela kusajili watu wakubwa. Mimi kama shetani tupo tunaisimamia Yanga. Mimi Yanga kipindi cha nyuma nilikuwa sijitokezi, tulikuwa tunafungwa, nilikuwa sijajua miti ya baba. Nataka niongee kitu cha mwisho, kingine cha mwisho. Kama wewe unajijua na virusi vya ukimwi na visambaza makusudi, utumii kondom, tutakutana motoni. Shetani.
Inasemekana kwamba leo Yanga mlipata mnyonge wenu ndio maana mmeshinda mbili.
Nisikilizeni niwaambie kitu. Sio kusema eti sisi tumepata mnyonge. Sisi Yanga kwa Mungu tupo. Sisi Yanga uchawi tupo. Sisi Yanga kwa watu tupo. Yanga kama Yanga tumejipanga mpaka watu wote wa Marekani wazungu wameonekana wako Yanga.
Tuna uwezo hata tukawanunua wachezaji leo msicheze kwa pesa tukiamua, lakini haijawahi kutokea. Jamani, mimi ndo Yanga, mimi ndo Lucifer, mimi naipenda Yanga, napenda Yanga kuliko mama yangu. Napenda Yanga kuliko mpaka utamu wa mapenzi. Naipenda Yanga kuliko kaburi. Hakuna kitu kizuri kama kaburi, unakuwa umepumzika. Napenda Yanga kuliko mimi mwenyewe. Kuna siku nyingine mimi nashindwa kuchanganyikiwa, naanza kucheza na kichwa changu nasinzia. Naanza kucheza ninavyoipenda Yanga. Simba na Yanga anakwenda kwa kuwa naipenda Yanga, watu wote nawajiza na wajisha ngozi za Yanga. Anakwenda gola kwanza, gola pili, gola, kumbe niko peke yangu nacheza na nani? Mpaka nikiona vitu jalalani mimi vya njano na vyokota naweka nyumbani kwangu. Yanga ndo sisi. Kuna mimi nikwambie, Konde Boy mnamjua? Ana kifua. Mimi mnaniona, sitaki. Na maana watu wa Yanga tumekata. Tunangoja nini? Unaona nini? Wiki ni nini? Kuna mtu wa Simba anaweza akaonyesha kitu kama hiki. Tunapiga gym kwa ajili ya kuja kushangilia. Tunapiga gym kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kushangilia. Yanga joint za watoto zimekomaa. Mmemwona Foitoto alichokifanya leo? Mmemwona? Mpaka refa akasema hata nikimtoa hawezi kufunga, haya toka. Njoo kapumzike na demu wako huko. Leo nataka nimwambie msemaji mkuu wa Yanga, Haji Manara, naomba unisikie kwa makini, mimi ndo shetani. Haji Manara, Haji Manara baba, wewe sasa hivi ni sukari ya warembo. Warembo wote Tanzania nzima wanakutaka, lakini hawajui. Na wengi wana virusi vya ukimwi. Haji Manara, usije ukawakubalia utaishi. Haji Manara, sasa hivi wanawake wengi wanajipodoa podoa ili Haji Manara waone. Ngoja kwanza Haji Manara. Haji Manara mimi nakukubali. Haji Manara nakukubali kuliko 10,000. Unajua 10,000 mnaijua? 10,000 mnaijua? Sikia mtu anaipenda.
10,000 ni nyekundu lakini.
Ya. Nampenda Haji Manara kuliko pesa. Nampenda Haji Manara, Haji Manara, I love you. Haji Manara nakwambia hivi, mimi na mtoto wangu hakika naitwa Rabiati. Nataka nikakuozeshe. Mali yake ilikuwa milioni 100, mimi nakuozesha bure. Haji Manara nakukubali. Ulikuwa unaniua kipindi cha nyuma eti oh, ni wakere kidogo Simba. Nilikuwa naumia Haji Manara, lakini sasa hivi waka tuna baba. Na leo ataongoya. Atibo bobo bobo. Atibo bobo bobo. Koja kwanza nile msosi shetani. Unajua mimi ndo Lucifer. Hivi niwaambie kwa nini mimi Yanga kila siku wanakuwa juu? Mnajua tatizo? Wanakula bamia, wanakula mananizi kwa ajili ya kujenga nini? Joint. Kwa hiyo sasa hivi Yanga tuko vizuri. Natakeni niwaambieni dunia nzima yote isikie kwa shetani anachokiongea. Watu wote washabiki wote wa Yanga wanawake, nina mpango shetani kuwarudishia bikira zao. Na washabiki wote wa Yanga wanawake na mpango wa kutanulia njia zao.
Umeonaje leo kiwango cha Faisal?
Faisal kama Faisal, Seitoto, Seitoto, Seitoto. Leo kafanya kazi. Hata kama hajafunga, lakini kasababisha goli. Feitoto akija mtu eti sio anamtaka kwa bilioni 300 watu mgawi. Nasikia washaanza kuchokonoa chokonoa.
Aucho Bangala.
Yeah. Namshukuru Mungu aliyoniumba. Kwanza nataka niombee wote hapa dua ya Mungu.
Ngoja, Aucho, wachezaji wa Yanga umeonaje pale katikati?
Wachezaji waliocheza wote wako sawa. Wote wako sawa, wote wako sawa. Ila alionifurahisha mimi ni refa, hata kama chezi. Kafanya kazi, kafanya kazi refa. Kumtoa Saitoto kipindi cha mwisho kala haliwezi kufunga hivi hata nikimtoa. Kafanya kazi vizuri, kafanya kazi vizuri. Napenda Yanga, napenda Yanga, naipenda Allahu akibaru. Napenda Yanga kuliko mpaka baba yangu. Nataka niongee kingine. Baba yangu mdogo alikufa. Ilikuwa siku ya Simba Day, Yanga Day. Watu wakaniambia njoo kazike. Mimi nikasema sizike, kama mnaniua mniue. Nikaja kwenye hapa Yanga Day.
Yanga Day.
Yaani mpaka msiba sijaenda, kisa naipenda Yanga. Napenda Yanga kuliko kwanza namuomba Mungu damu zote ziwe njano. Nilikuwa naomba mvua yote kiwe inanyesha iwe njano.
Sawa sawa, neno lako la mwisho kwa wanachama wa Yanga na washabiki pia.
Ujumbe wao, ujumbe kwa Yanga lakini pia ujumbe kwa wanasimba.
Wana Simba kama wana Simba. Brrr, vikombe amchukui. Yanga wote tutachukua vikombe vyote, mpaka vikombe vya kunywea chai, vya kahawa, vya tangawizi, vikombe vyetu vyote ni vyetu sisi. Tupo akina Mzee Mpili, mimi ni mtu wa Mzee Mpili bana.
Asante. Shetani. Tupe swaga kidogo.
Ya. Swaga. Unajua, ngoja kwanza. Shika sifa.